Hello guys, hello viewers, hello friends. Just want to thank God for this love na this far ametufikisha. Right now I'm at Nakuru County, Gilgil. Na nimeshukuru Mungu kwa sababu tumefika salama na vile vile atafanya wonders. Na everything that inafanyika is just because of the love of the Lord na because of that favor yenye anatupea. I thank you all for those who need help from the Lord, it's not from Collins, wataipata. Na wale wana need help from Collins, sorry, Collins hana uwezo ya kupigana na hizo vitu. Collins anafika hapo hivyo na anafika tu ili God amuse ku tackle hizo vitu. So those who want help from Collins kawaida hawatasaidika, lakini those who want help from the Lord wanaweza ita Collins na Collins akuja wasaidie. So na thank sana wale wenye wamekuwa wakinihitaji wakisema, "Please Collins, come to pray, please Collins, come to saidie." Naona venye miracles zina work, naona venye watu wanasaidika, naona venye watu wanafurahiwa. So there is so many joys. We mwenye unaniona hapo hivyo usichelewe, because utachelewa na ushtukie Collins is no longer there, sasa ako kwa part ingine, because hii si pa field yangu peke yangu. Kuna mwenye ana come from somewhere anaweza take over, ama kuna wakati yenye sasa nitakuwa naambiwa now is not there, sasa unafai kuenda pande ingine, na mimi ni nani? Siwezi kataa kuheshimu sauti yake Mungu. So first of all, before niendelee sana, nataka kwanza niambiwe those people who are saying, "Please Collins, enda usaidie ule, please Collins, enda usaidie ule, Collins hujaenda kusaidia ule kwa nini? Collins hujaenda pale kwa nini?" No, iendangi hivyo. Hata nyinyi mnajua mwenye anahitaji usaidizi utafuta penye usaidizi iko, na mwenye anataka usaidizi hata ongoja lale hapo hivyo. Unaona, mtu akiwa nazama kwa maji huwa anaombanga usaidizi asaidiwe avutwe nje, but mtu akiwa nazama kwa maji na ameingia huko ndani na nyamazie huko ndani, hata mwenye anapita mwenye anaweza tamani kumsaidia hawezi jua kama ako hapo ndani. So wewe unajua mtu anahitaji usaidizi, please guys, nisikize tena kwa makini. Unajua huyu mtu anahitaji usaidizi, mwambie you know where usaidizi iko. Please contact this guy usaidike. Unaona, contact Collins usaidike, because mimi siwezi kataa kusaidia mwenye amenikujia na anahitaji usaidizi kupita kwa Christ mwenye namwabudu. So siwezi kawanyima. Unaona? Like you can remember mlini contact na Salim, Salim akani contact na nikafika nikamsaidia. So guys, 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 please, kwa neema na kwa furaha na kwa unyenyekevu, wakati unataka mtu asaidiwe, direct that person to the right place, not you directing the right place to the right person. No, haiendagi hivyo. You direct that person to the right place, na mtabarikiwa nyi wote. Nawapenda na nawapenda sana. Nimefurahia sana the love yenye mnanipatia, because there are some people wenye wako na uwezo, but support yenyu, through support zenyu zenye zilikuwa zinakuja kidogo kidogo, nimeweza kuwafikia na kusaidia hao on the right time. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana as we continue witnessing how God is working his miracle upon families and families and families and families, and including you, you might be the next one ule mwenye atareskiwa ukihitaji usaidizi kwa Yesu Kristo na Mungu tunayemwabudu. Mtabarikiwa na mbarikiwe sana.
Watu tumekuja na huku
Tulikuwa nataka kujua haswa penye tunaelekea kwa sababu ilikuwa inakuja ikipotea, sasa tunaulizia polepole. So wewe ndio Mama Grace?
Hapana.
Wewe si Mama Grace?
Ah,
Oh.
Nikapata Baba Grace mwenyewe ndio.
Baba Grace ndiye yako? Na Mama Grace aliko?
Mama Grace sijui penye ameenda, lakini yako tu.
Hapo.
Ako area. Sisi ni watoto wake. Sasa ungeuliza kama ni mimi please.
Okay.
But I'm not sure.
Okay.
Ndundore. Ndundore.
Nĩ marehire thĩna.
Matirona. Na ũkĩhingũkaga.
Jambo.
Habari yako?
Mzuri sana.
Mko salama?
Eh, kabisa.
Ah, sawa.
Eh.
Jambo. Dad. Anasikia Kiswahili ama English?
Nĩ ũrarĩrio.
Baba, wagĩa na mũgeni.
He mũndũ ũragwĩta.
Karibu kiti.
Ũrĩkũ?
Ũngĩ ũrakũgeithia araria rĩrĩ ta Kiprono. Ĩĩ.
Ndũkĩmũgeithie.
Mwĩre mzuri.
Mzuri.
Eh.
Haya. Uko salama?
Tumwambie guka.
Kacungire.
Kawasũnga.
Ah.
Thabuni Sharoni.
Thabuni Sharon.
Nĩngũgũtotia. Eh?
Araugire
Karibuni.
Guka.
Asante.
Huko ndiko kwa Mama Grace.
Guka. Nĩngũgũtotia. Ĩĩ ũkĩra.
Ndirĩ toro.
Ũragĩkira. Ngũtotie. Ĩndũ ndũrenda gũtotio. Ngũgũthũa nginya matũ. Ndige matũ makwa moragia tige mena gĩko.
Nikuwekea tu hiyo hapa kwa kiti, nikutie Mama Grace usichoke. Si ndio?
Guka. Ah? Ũrageithio ndũrageithĩka. Ii.
No.
Nĩ mũgeni.
Wapi nĩ mwathe?
Kuma.
Yeah?
Nĩ mwathe?
Ĩĩ. Ĩĩ we ndũgatige ĩ.
Ndũmũrore.
Mũrore.
Tũmũrore. Tũrathiĩ nao?
Kaĩ mũrathiĩ na mũndũ ndũthi.
Na magũrũ.
Oh, nataka kuangalia mama.
Ah, wacha niangalie mama.
Okay.
Eh.
Na sawa. Hakuna shida.
Guka.
Sharon, hey, abi.
Ndaigua ndagũkua. Na kĩ?
Wewe unaitagwo nani wewe?
Na na ngari.
Ĩ? Ĩ? Ndegũkua na kĩ?
Na ngari ĩrĩa ya cionje.
Ngai nĩguo kuga.
Sami.
We ndũrĩ kĩonje baba. Ĩ? Baba, we ndũrĩ kĩonje. Nũ ũrakwĩrire ũguo?
Ndĩkĩũĩ.
Atĩ nĩ ũciũĩ? No ti ya cionje.
Gakari kau baba rĩ, ga gũkũrutanga.
Nĩ ya rĩrĩ, ya mũndũ ũrĩa rĩrĩ waremwo gũthiĩ. Ĩni. Ĩ tiguo? Warĩ kũ? Ĩ? Tuonire atĩrĩrĩ, ya Kĩnyanjui ndĩngĩhota kũingĩra haha ĩkũrute nyũmba. Ĩni. Ndũkĩnjokerie.
Ah, hakuna shida, hakuna shida. Hakuna shida. Acha na mzee relax.
Hatutaki alale.
Oh.
Ametoka tu nje saa hii.
Ah, okay.
Sasa zingine huwa tunamsumbua ndio asikie hayuko peke yake.
Ni muhimu. Ni muhimu, ni muhimu kabisa.
Eh.
Wakuya.
Okay. Kwa wale wenye hawakuelewa ama hawakunisikiza, naitwa Collins. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimeelekezwa hapa, na kenye imenielekeza hapa ilikuwa mazito sana, na ikanilazimu nikuje kwa sababu singeweza furahia kitu kama hiyo inaendelea na wanahitaji usaidizi na kuna wenye wako na usaidizi na wamenyamazia. So kenye imenielekeza hapa hivi, niliuliza maswali mingi nikuje niulize, ni kwa haraka tu, kisha kama Madheju naona wewe ndio sasa umebaki kama mwenye anaongoza hii familia, ukinipa ruhusa tutaendelea.
Ongea.
So nilikuwa tuna swali kwa familia yote, mtu yote anaweza jibu. Na swali ya kwanza yenye nilikuwa nimekuja nayo ni hapa ndio nimekuja the right place ama nimekuja to the wrong place?
Ulikuwa unakuja kwa nani?
Nimeshasema jina kwa Mama Grace.
Kwa Mama Grace. Lakini hujui jina yake.
Jina si shida. Nasema hii kenye imenielekeza hapa juu iwezi kuwa ni bure.
Mimi ndio Mama Grace. Ni kweli.
Kenye imenielekeza hapa before niongee ni swali tu nauliza, mtu yote anaweza jibu. Imenielekeza to the right place ama to the wrong place?
Mimi ndio Mama Grace.
Wewe ni Mama Grace. Yes. Na sasa ndio nataka kuuliza, nimekuja hapa, kenye imenielekeza hapa ndio nimekuambia, nimejitambulisha mimi ni Mkristo, kwa jina ni Collins, mtumishi wa Mungu. So venye nimekuja hapa juu nataka kwanza mjifungue, alafu kisha ndio tuongee, alafu ndio tu find a solution. Kama iwezekani mniambie mapema, Na sina shida, mimi naheshimu na siwezi vunja boma ya mtu.
Mm. Mm.
Siwezi kuja hapa kuleta vita.
Mm.
Hapana.
Mm.
So before niulize swali, nini, before niendelee nauliza swali.
Mm.
Hii spirit yenye imenileta hapa mpaka nikafika nikiwa mzima niwaongeleshe, imenileta mahali inafaa ama nimekuja na hapa iko tu sawa?
Mm. Hatuko sawa. Si unaona hatuko sawa. Tuna hiyo kilio sasa. Mm.
Yeah, nilikuwa nataka mjieleze hivyo. Na nimefurahia sana.
Hatuko sawa.
Ndio sasa tuanze.
Hatuko sawa ndugu yangu. Mm.
Sasa
Mm.
nimeona na nimeshukuru umejitambua na umeitambua.
Mhm. Mm. Mm.
Swali ni hii kitu ilianza lini na ilianza aje?
Hii kitu ni kama siku wiki ngapi? Wiki 3.
Ilikuwa date 3.
Hii ya ugonjwa mzee.
Ngoja niasema.
Yeah, kitu kama ugonjwa hivi.
Kuna wiki 3.
Tuseme hivyo.
Mzee wangu alitoka hapa, alikuwa anaenda town kununua dawa ya vifaranga zake. Sasa huyu kijana wangu anaishi town Gilgil, na mzee wangu alikuwa anaenda anunue dawa ndio aende asalimie kijana wake. Huyu ndiye bibi yake, bibi ya huyu kijana wangu.
Bibi ya kijana. Okay, okay.
Na ni akienda town namwambia usiende urudi Gilgil mpaka uende usalimie watu. Sasa huyu mzee wangu alienda vizuri na miguu yake
Kinya haha.
Akitembea.
akitembea, akaenda mpaka kwa huyu.
Haha.
Sasa aligonjekea huko kwa huyu, sasa yeye ndiye atatuelezea.
Wapi huko? Kwa huyo. Sitaki tutupe lawama kwa mtu ati atuelezee, hapana.
Au aligonjekea kwa kijana wangu.
Aligonjeka huko.
Mm.
Na akienda alikuwa mzima.
Alikuwa
Lakini anakuwaga na pressure na sukari, hizo anakuwaga nazo.
Unaona hivyo mumekuja. Unaona hivyo mumekuja. Akitoka hapa pressure ilikuwa juu na sukari.
Ilikuwa inapanda.
Ilikuwa imepanda.
Alikuwa anakuja hospital. Akaenda kwa private nyingine inaitwa kwa Muraya. Venye mimi akifika kwangu alinielezea. Na aliletwa na motorbike, alikuwa anatetemeka sana.
Alikuwa anatetemeka.
Na alitupata na huyu kijana wake. Akaingia akaambia huyu kijana, mimi nasikia Lakini before atapike alitupatia ile karatasi yenye alipimwa hapo kwa huyo Muraya.
Na kutapika.
Pressure ilikuwa 207 na sukari ilikuwa 23, si ndio?
23.
Ndio karatasi imeandikwa.
Ilikuwa juu.
Akaanza kutuambia tu hivyo, na hapo tunashukuru Mungu kwa sababu alituelezea walimdunga shindano. Sasa ile shindano yenye hatujui kwa hapo kwa private alidungwa shindano gani?
Okay.
Hapo hapo akasema anasikia kutapika. Huyu kijana wake amkamletea packet. Akatapika ya kwanza, akastop, akamwaga, akasema lete ingine. Na mimi nikachemsha maji kwa sababu pressure ikiwa juu mnampee maji ili irudi chini, na akakunywa maji.
Irudi chini.
Hata kuchemsha maji kuweka kwa thermos, huyo ndiye alimpea maji. Anakuwa na nyumba yake kwangu ya nje, iko nje. Akamwambia nishikilie niende nilalalale kabla kauji kaive niku. Tukapika uji haraka haraka, tukaiweka kwa sink, tukaipoesha haraka haraka. Akakunywa kikombe ya kwanza. Nikaweka jagi vikombe ngapi, akapelekewa na kijana. Akakunywa kikombe moja. Akaambia huyu kijana wake, wacha nilalale kwa sababu hata ile shindano nilidungwa na hiyo kauji nimekunywa na maji, wacha nilalala. Huyu alikuwa anataka kurudi kwenye anakuaga. Nikamwambia hurudi leo, kwanza tuangalie baba venye atakuwa, tuone venye atalala, tujue kama kesho tutaamka kumpeleka hosi. Dakika kadhaa hivi alikuna geti alikuwa anapaka rangi. Akaniambia juu baba amelala, wacha nimalizie kupaka rangi. Kwa kutoka kwa nyumba akasikia mtu anahema.
Amelemewa sasa kabisa.
Kuingia kwa nyumba yake akaniita, wa Miriam, huku mambo imeharibika. Ni gari kupiga nduru. Nikaita kwangu kuna church iko neighbor. Nikaita huyo pastor. Tukaenda naye mpaka Mathare. Hospital ya Gen hii ya Gilgil inaitwa Mathare.
Okay.
Kampeleka hapo health center. Akapewa first aid, wakampima wakaona pressure iko juu, sukari, wakajaribu kuirudisha chini, wakamweka maji.
Okay.
Hapo hapo ndio walia noise amegongwa na stroke.
Yeah.
Tukaambiwa tulipe ambulance, tumpeleke Nakuru apigwe picha ya kichwa. Nikalipa ambulance, tukaenda Med Hill hiyo usiku date 3 Friday.
Akapigiwa picha ya kichwa Medhill. Wakatuambia kuna ni hewa katika brain, mshipa wa brain ndio hewa ilikosa, ilifunga, sasa haiwezi teremsha damu kwa hiyo side ya left.
Okay.
Sasa tulikuwa na daktari wa general, tukaenda na yeye mpaka medical. Sasa tukalazwa medical.
Okay.
Sasa story yake iko hivyo.
Nimekupata. Sawa sawa.
Sasa mambo ingine, sijui mambo ingine kutoka hapo.
Ah, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Madhi, utaniruhusu nikuulize maswali?
Ile nitashindwa niko na hao. Atanisaidia.
Bwanako umekaa naye hizo miaka zote. Alikuwa na hiyo shida?
Hiyo ya kugonjeka hivi.
Eh.
Alikuwa tu na sukari na pressure.
Eh.
For 23 years.
For 23 years. Okay.
Lakini pressure ni ya juzi, haijakaa kama sukari.
Ya, sukari ndio ilikuwa Pressure ilikuja.
Sukari ndio ilikuwa mbele. Pressure ni ya nyuma nyuma.
Na kwa ndoa yenu venye mlikuwa, kila kitu ilikuwa sawa ama kulikuwa na tashwishi nini? Okay. Na nitauliza hii swali tena, kwa ndoa yako na yeye ilikuwa tuna amani kabisa ama kuna vile kuna mvutano fulani ilikuwa katikati yako na yeye?
Hakuna mvutano yoyote. Kwa sababu tulikuwa anakaa, anakuja hapa, narudi kwenye ninakaa, tunakaa kaa, mimi ninakuja huko, kwa hivyo sisi tulikuwa hatuna shida.
Na okay.
Ameishi akiwa anafanya kazi ya dereva kutoka Mombasa, Uganda hivyo.
Tulikuwa hatuna shida
Lakini alikuwa anakuja, hakuwa ati anakaa, alikuwa anapitia hapa akienda Uganda.
Okay.
Naenda siku ingine.
Alikuwa na travel across the road. Madhi. Nitakuruhusu kidogo.
Leta hiyo simu.
And then
Kumwambia kwa
Yeah, enda tu mweke tu place yenye ana relaxing. Hii ni yetu sisi wenye tunaweza elewana.
Sawa.
Madhi, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza lakini siwezi kauliza kabisa kama familia yote iko, kwa sababu nataka wewe uwe open. So that's why saa ingine zingine nitauliza tu juu juu, but ukiwa na kenye unanijibu, yeah, ujaribu tu kwa makini. Alafu baadaye nitaondoka tu, ni hiyo tu nitauliza. Alafu kama utaniruhusu nitakwambia jambo la mwisho, then niondoke juu pia nakimbia mahali singeweza kwenda nichelewe kwenye
Kuna mambo ingine tunaionaga kwa watu, nashtuka, nauliza Mungu maswali sana sana.
Usiwe na shaka, usiwe na shaka. Mungu ndiye anapea na Mungu ndiye anachukua na Mungu ndiye anaruhusu.
Kweli.
Na sasa ni wewe unafai kumlalia Mungu kuzuia yale yenye inaweza kapita bila kupenda kwake. Ndio maana
Tukae hapa ama tuingie kwa nyumba ama
jua iko hapa hivi, kama tunaweza pata place shade iko juu tuongee ongee tu.
Ndiona hiyo
Hata kwa nyumba.
Hata kwa nyumba.
Ingia tu.
Karibu, mko karibu.
Okay.
Nimesema karibu.
Ni. Haya.
Ruhusa kuingia.
Sawa. Okay.
Nĩ riko. Thiĩ mũgathingage waru. Thiĩ mũthingage waru.
Ingine yako eh.
Sawa, thiĩ na njara mũthinge waru. Thiĩi mũthinge.
Negera maji ya
Mũthondekete sani. Mũthondekete ikarĩra harĩa. O kana ũrenda hau?
No ĩreka hiyo.
Ndũke haha wa Ũrehe hau. Macoke.
Sababu kana gastool
Watũmũrĩka.
Ĩhĩ ona ndimũmũrĩkĩte.
nĩ toci. Wakirie toci.
Oh. Hapa ndio nisikie maneno.
Maneno. Kazi mwĩno. Maneno tusikie.
Okay, kwa haraka ili tumalize kwa haraka. So Madhi, ni utaniruhusu kwa sababu ni wewe nitakuuliza vitu mingi. Hawa ni watoto wako wengi wao, haswa wote ni watoto wako. Na swali yenye inahusu mume wako kidogo ni ngumu niulize watoto kwa sababu the closest person, yani yule mwenye ako karibu na huyo mzee kabisa ni wewe. So mzee alikuwa na travel all the way kwa barabara
Miaka yake amelea watoto na barabara.
Na barabara. Sasa swali ni alikuwa anakaa muda mgapi akiwa huko kwa barabara? Alikuwa anakaa how long before akuje home? Alikuwa anakaa for how long?
Hakukuwa anakaa hata mwezi. Alikuwa akipita ako hapa.
So alikuwa anakaa kwa barabara mwezi kaa moja ndio akuje hapa.
Mwezi haiko inaisha.
Haikuwa inaisha.
Inaisha.
Juu akitoka Mombasa anaingia, akitoka Tanzania ama Uganda anaingia naelekea hivyo.
Anaingia.
Na
Alikuwa analala anaenda.
Anaenda.
Hata mwezi haiko inaisha.
Hakukuwa anamaliza mwezi.
Alikuwa malizi mwezi.
Ilikuwa inategemea siku zenye atachukua kutoka Mombasa kama anaenda Uganda. Siku yenye anatoka Mombasa anapitia huku, anatusalimia. Akienda Uganda, siku ya kurudi kutoka Uganda anapitia huku.
Anapitia huku.
Any country yenye alikuwa anaenda. Na juu unaona saa tuko hii highway.
Yes, hii ni main road ya kwenda karibu country zote.
All countries. Yes.
So, Madhi, bado tena narudi kwako. Mtamsaidia tu wakati yenye mmeona mna hiyo answer. Venye alikuwa anaenda kirudi, anaenda kirudi, alikuwa anamaliza muda mgapi hapa hivi?
Duration.
Duration because wiki
Itategemea
Wiki 2 ama wiki 3.
Na pia
Wiki 3.
Akienda Mombasa.
itategemea na mzigo yenye amebeba.
Na mzigo amepata. So alikuwa anaweza maliza wiki saa ingine 2, 1, 3,
Tatu.
Mwezi hivyo. Itategemea na mzigo.
So kuna kitu alishai kukuambia kuhusu maisha yake yeye venye anakanga akienda nje akirudi?
Kila kitu tulikuwa tuko open na yeye.
Na yeye. So kitu kaa gani alikuambia yenye unaweza share na
Sasa ile kitu wajua mtu kama mko pamoja, kwa sababu hata mimi ilifika pahali vile alienda Mombasa, nikamfuata, nikawa ninaenda ninarudi hivyo hivyo, lakini maisha ya kuishi yake ile alikuwa anatuambia ni mambo ya mashida ya kwao, Ya kwao familia.
Ya kwao.
Yeye alikuwa anasema aweza akakubali mtoto wake akule shida vile yeye alikula shida, alikula shida, lakini maisha ingine hakuna, sijui, sijasikia.
So kwa hizi wiki zote zenye anamaliza nje, akienda kirudi, akienda kirudi, alikuwa anashinda akiwa wapi? Kwa barabara, kwa barabara.
Kwa barabara.
Alikuwa kwa barabara.
Alikuwa anaenda na road tena ama hizi transit.
Kutoka Mombasa.
So ukifanya tu hesabu kutoka Mombasa kwenda Nairobi, kwenda Uganda, Tanzania, Mozambique, hizo countries, na ni gari si ndege. Hiyo duration sasa tena inategemea ni mzigo gani amebeba. Maybe amebeba labda chakula zenye zinaweza kuharibika kwa njia. That time hawezi kuingia juu alikuwa na watu wenye walikuwa wanamfuata wakubwa wake. So babangu venye alikuwa anaishi, hatuwezi sema kuna mambo zaidi ya vile tu, yani uovu tulikuwa tunajua. Juu kitu ya kwanza alikuwa anasema yeye anafanya kazi usiku na mchana akitafutia watoto wake. Sababu kwao hakurithi kitu yeyote kwa babake ama kwa wazazi wake.
Ni kweli.
So hii mali yenye ako nayo ni jasho lake.
Ni jasho lake.
Ilikuwa jasho yake.
Okay. Hivyo ni venye mnajua na sijakataa. Sasa ndio nataka kuuliza sasa hii yenye Madhi sasa nafai kuwa najua. Unaona? Madhi. Mzee wako kuna wakati ashai kukuambia ama kuna wakati wewe mwenyewe ushai feel that au yuko peke yako wakati yenye alikuwa anafanya kazi yake?
Fairness ya familia.
Tupee maneno na njia rahisi. Naona mimi ni mtumishi kama wewe.
Ni kweli.
Na vile Roho wa Mungu ananiongoza.
Kila kitu yote ninaiona. Kwa hivyo ningekuomba kama mtumishi wa Mungu utuambie. Nimekuja hapa kwa ABCD kwa sababu kusema ukweli, wakati mwanaume ako barabarani, huwezi ukajua alilala na mwanamke mgani, huwezi ukajua alilala wapi. Ni kweli. Lakini mimi mpaka familia wanajua bibi ya boma.
Ni kweli.
Unaona? Haya, familia yao yote mpaka brother zake wote walikuwa ni madereva. Si ati ni yeye peke yake.
Ni kweli.
Lakini vile mtu anasemaga ati hii bwanangu alikuwa na mwanamke mwingine, bwanangu alikuwa na mtoto mwingine, hatujawahi sikia hiyo.
Hamjaisikia.
Unaona?
Nakupata.
Sasa ile kitu tulikuwa twasikia, mimi ndio niolewe na ndio nimekuja hapo na njia ya rahisi. Najua waweza kupita hivi uende hivi, wewe ni mlima. Wakati mimi ndio niolewe, kama hiyo historia ndio nataka, alikuwa ameoa bibi mwingine na akawa na mtoto na wakakaa na huyo bibi na wakawachana. Mimi sikukuwa namjua, lakini ikafika wakati wakawachana vile watu wa kitabu walikuwa, kwa sababu alikosa watoto. Mimi bwanangu ndiye akanioa. Huyo mwanamke alikuwa amemuoa, alikuwa kama jirani, kama hapa barabarani na mimi niko hapa. Nikienda kukata majani kwa shamba, huyo mwanamke alikuwa anakuja ananiongeleza, ananiambia, wewe mama, msichana wa watu, umekuja kuolewa na mtu ambaye hazai, kwa nini unakubali kukaa hapa? Nikamwambia tuacha nione vile Mungu atanisaidia. Nikikosa watoto nashikajia naye. Nikawachwa na mamake. Mamake alikuwa mama mzee sana. Unaona ile picha pale? Huyo ndiye alikuwa mamake huyu bwanangu. Alikuwa mzee. Sasa yule mwanamke akapembelezwa asiwache yule nyanya, lakini akasema hawezi akakaa na mtu ambaye hazai. Sasa yule mwanamke vile alienda miaka, si jana, ni miaka, na mimi nikakaa vile nilikaa, nilizaa watoto wangu, si nimekuonyesha ndio hawa.
Ninajua ni kitambo. Ni hao.
Hakuna pahali kwingine. Ule mwanamke akawa sasa ananiambia, wewe naona mwelielewana. Pia hatukuwa tunaonana, tulikuwa tunaonana, lakini vile walikuwa wameoana kifamilia, sijui ndio ilifanya ama ni nini.
Hiyo ni miaka ya 1973 72 huko. Sasa sisi hatujui.
Ndio maana umeona nimekuja kwa yeye, ndio nataka nijibu.
Na ndio nimeona afadhali nikuelezee, kwa sababu hiyo wakati kamtoto kalienda kakiwa kadogo na mamake, na hiyo miaka yote tumekaa, ndugu yangu, mzee wangu mi sijui iliendaje, nikasikia akawa ananiambia yule msichana alienda na mamake, nilimuona, nilipelekwa huko na kijana wa bradhake, lakini mimi niliwapia mambo yao, nilimaliza kwa sababu alienda na mama ya.
Mama yake.
Kwa hivyo mimi mali yangu mimi ni ya watoto wangu. Huyo mtoto walitafutana hata amekuja mpaka hapa, hakuna haja nikidanganya.
That was last year.
Ameshakuja mara ngapi? Ni mbili.
Mbili, last year mara mbili.
Na alikuja.
Last year mara mbili.
Na this year juzi.
Lakini hatuwezi kataza yeye akuje aone ati mama yake.
Unaona vile alikuja hiyo wakati alikuja, sijui akamletea sote tano. Mzee wangu tulikuwa tunakuaga kitu kimoja, lazima anielezee, hata kama siko karibu, niko karibu, alinielezea. Aliletea baba yangu soksi tano na akamlazimisha avae hiyo soksi aone kama itamtoa.
Itamtosha.
Mwezi mmoja kuisha, mzee wangu alitolewa kidole moja ya mguu hospitalini na akakaa kwa huyu kijana wangu. Huyo msichana na mamake walikuja huku kwa sababu mimi sikukuwa hapo karibu, na wakakuja wakasema wanataka kuona mpaka kwa boma pahali mzee analala. Na huyo msichana mzee wangu alitoka hospitalini kama jana, ndio walifika kama leo. Ikakuwa ati wanakuja kuona mgonjwa, lakini si mgonjwa walikuja kuona, alisema wanataka kuona kwenye mzee anakaa. Huyo mama na msichana wake walikuja mpaka hapa. Mimi nilikuwa siko, Nikaambia watoto wangu msikuwe na pressure. Vile wanataka kufanya
Wafanye.
Na walikuja wakazunguka na wakalala hapa na wakarudi wakaenda. Kufika chini vile doma walikuwa wamebeba, wakaambia bibi ya kijana, tupatie hata hizo doma zetu tubebe, kwa sababu vile waliongea, mzee aliwaambia mimi vile mnaniona, si ati ninamchukia wewe, ulikuwa ninakutaja mamagu Njeri na umenizaa. Akamwambia hapana, mimi sikuambia babangu kitambo, kwa hivyo sijakuzaa, sijakuzaa. Akamwambia sawa, umefanya vizuri na mnanitafuta vile niko mgonjwa, na mimi mali yangu yote niligaia watoto wangu na ingine nikauza, nikabaki na ile iko yangu. Unaona?
Nakupata.
Na tena wakati walikuwa wameoana siku hiyo kitambo, wakati waliwachana na huyo mama, kijana mwingine wa baba yangu, kijana wa baba yangu mkubwa,
Umenielewa?
Baba mkubwa
akarudi kule, mzee alikuwa ameoa ule brother yake
akaoa mtoto wa ndugu ya babangu, naye akaoa dada ya ule.
akaenda akaoa huko.
Kwa hiyo damu ya hiyo boma hiyo.
Na sisi wa Kikuyu sasa, mzee unajua alikuwa ametoka huko, kijana wa ndugu yake akaenda akaoa huko. Kwa maanisha sasa tunamaanisha hata mzee alikuwa anasema hakuna shida juu waliwachana,
Waliwachana na ni familia tu bado.
si unaona?
Sasa pahali tuko, mzee wangu kuna wakati alikuwa amegongwa, ameanguka na gari na akaona kama anaenda. Akaniambia, bibi yangu, vile ninaona mimi naona sina maisha. Nikamwambia bwanangu usijali, nikawa niko na yeye. Akaniambia hapana, hawa watoto wako ataweza wakusumbue. Mali yake yote hana chochote ako naye. Aliambia huyo msichana, mimi labda nikupe hii koti yangu nimevaa kwa sababu sina kitu ya kukugawia. Kama mngekuwa na haja na mimi, mngenitafuta kitambo.
Akiwa na nguvu.
Akiwa na nguvu. Umenishika sasa. Nimekuja kwa right.
Haya, tuambie sasa.
Okay. I hope swali zenye nilikuwa nauliza zimeenda laini venye ninafai kuziuliza ama nimeondoka?
Na hujaondoka. Hujaondoka.
Sawa sawa. So jinsi ninavyoona ni
Sema tu usiogope.
Ongea usiogope.
hapana, hapana, si kuogopa. Hii ni familia. Na mimi pia nina familia. So kenye nataka kusema ni kitu ambacho bado kinafai kuweka familia pamoja, si kuseparate familia. Yeah, intention yangu ni kujenga familia na kurekebisha ile kenye shetani anataka kuharibu. So whenever nataka kusay something, siwezi takanga kupin ama kufanya ama kuondoa. No, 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 no. We don't do that Christianity.
Uko hapa uelewe.
Ili tutengeneze, ili maisha irudi vizuri. So madhe, kila kitu tunaona nauliza madhe, sijawauliza nyinyi kwa sababu everything is on her head. Kila kitu iko kwa jukumu yake. So madhe, katikati yako we na huyu mwanamke, wewe venye una feel, juu unaona kuna hasira ilisha kuingia kuhusu huyu mwanamke.
Kabisa.
Ulikuwa unaona asua ni nini inaenda kufanyika?
Si ati kuona ni nini ilifanyika, lakini huyo kijana wa bradhake mzee wangu alikuwa anapigia mzee wangu. Uangalie hapa uone. Anaitwa Kamau. Alikuwa anapigia mzee, baba, uko wapi? Uko Mombasa ama uko Gitare?
Wa huko? Huyo kijana?
Ni kijana wa babangu huyu mwenye amelala, ndugu yake,
Huyo kijana
Ndugu yake.
kijana yake anaishi Nairobi.
Wanaishi na huyo msichana, huyo Njeri.
Ni cousin, ni our cousin, our first cousin.
Oh, okay.
Akiwa Nairobi alikuwa anapigia baba simu, anamjulia hali, akitaka kujua babangu specific place kwenye ako.
Huyo.
Kama ako huku kwenye umetupata, ama ako kwa huyu, ama ako Mombasa kwa mama.
Ama ako Mombasa.
So wakati atajua ako huku, anatuma ule msichana.
Baba yuko hapa.
Akijua ako Gilgil, anatuma bado ule Msichana akuje aone baba. But mama akisikia mamangu ako huku hawezi kanyanga. Na vyenye mama anakuelezea ndio ako na uchungu juu wakati tumelazwa na babangu hospitali juzi from date 3, huyo kijana hajawahi kanyanga hata kwa ward kuona babake. Huyu ndiye wamesalia wawili tu kwa hiyo familia ya babangu, wamesalia wawili. Na ule kijana hajai kanyanga hata kuona babake.
Na ndio alikuwa anashikanisha baba, alikuwa anatafuta huyo msichana wa huyo mama, wanakaa
Na huyo msichana
Ule kijana.
Nairobi. Ndio alikuwa anaenda anamtafuta,
anamleta.
Amewashikanisha.
anawashikanisha.
So connection ya babangu kujua ule binti yake mwenye aliacha, wenye waliachana akiwa saizi ya huyu, juu kuna picha tulionyeshagwa.
Ako na simu ya baba.
Mwenye ameconnect hizo connection zote ni huyo cousin yangu. Our first cousin anaitwa Kamau, anaishi Nairobi.
Ni rafiki ya huyo msichana.
So si babangu alienda kutafuta mtoto wake ama akatafuta ule bibi yake. Kuna mwenye alianza kuwaleta pamoja.
Kushikanisha, ehe.
Wakati babangu ana travel kwenda Mombasa, juu mamangu anaishi Mombasa, ule kijana baba anamwambia nitaenda Mombasa siku fulani. Baba tukutane Athi River ama Kitengela ama mahali popote. Si ule babangu atatii juu anapitia tu Nairobi akichukua gari. Sasa ule kijana ndio anakuja anamwambia baba, kuna mtu nataka umuone. Si anamuita tu baba, huyu ni babake mdogo. Anaenda anampeleka kwa ule binti yake. So si babangu alienda kutafuta wale. Kuna someone somewhere.
Juu alienda akiwa size hii.
Huyu mwanamke ameoleka sasa.
Alioleka na kona tunasikia alioleka side ya Kitale na akapata watoto wengine na huko. Lakini wale watoto wenye alizaa na huko hatujawahi waona. Mwenye tunasukumia ama mwenye tunamuonaga ni yule tu binti.
Hajaoleka.
Na alienda akiwa size hii.
Na binti
Binti ameoleka.
Bibi ameolewa.
ameoleka.
Kitu iko ni huyo mwanamke hana mali, hana mbele wala nyuma. Na vile nimewambia si point mtu yote. Na pia sitasema ni yeye, sitasema ni hapa, but nitasema kuna vita inaendelea. Na hiyo vita ndio nimekuja ili to find a solution how to stop it. Kwa sababu msipochunga na wanatalilia hii boma kukua vacant kabisa. Juu itakuwa kila mtu anataka kuchukua pande yake. Itaenda kwa wasichana, itaenda kwako, itaenda kwa ule mwenye nimepoint. You are a family member, yeah?
Yes, our last born.
Yes. So this thing itakuwa ni kama everybody anataka kunyakua. Na kama mmeshika hata kama mguu ya mbuzi, mkivuta sai mbuzi atakufa na kuna kenye itakuwa imebaki tena.
Kugrab. Ndio hiyo sasa.
So that is what is not what that is what is going to happen kama mja prevent before it's too late. Unaona?
Okay.
Kwa sababu vile nilikuwa nahisi, unaona, nasikia kwa umbali, tusidanganyane.
Tuongee ukweli.
Huyu ni mama yetu. Na nimeona kulikuwa kuanza kuwa na uoga fulani yenye ilikuwa imeanza kutembea kati ya familia wote na watoto wake. Even though sisi ni binadamu, kuna wakati tuna mess because siwezi sema mother is purely clean.
No.
Same same way na mimi na wewe na sisi wote.
Nobody's clean.
Yes, so kuna venye mtu anaweza kuwa na uoga na sahau ya kwamba kuna njia fulani ndani ya Kristo ya kupata solution. Na unajipata unaenda on the wrong side ukidhania ni utapata solution pande hiyo, na kenye unaleta ukidhania itakusaidia ndio sasa inazidi kuharibu kabisa.
Inakuwa ni ya kubwa.
Unaona? Sasa na ule umejua siri moja, wacha niwaambie. Mambo ya kidawa hizi za nini za uganga ama nini, mtu hawezi kukupiga nayo kama hujaiguza. Hiyo ni from ground to toes. Hiyo kama hujaiguza, hujaitumia hiyo kitu kujiprotect nayo, huyu mtu yani nia yake ni ataomba tu Mungu siku moja hiyo shida yenye uko nayo ukimbie utafute usaidizi pande hiyo. Na ukijaribu tu guze hivi mara moja,
Imekuwa
atakugonga vizuri sana. Atakugonga rahisi kabisa, kwa sababu saa atakuwa nakuona. Unaona? Na kama hujaikanyaga huko, umefocus with your line of Christ, hakuna venye itakufikia. Amen. So ndani ya hii boma, mi ni kazi yangu haswa ni ku make sure that nimewa direct to the right line. Because naweza waombea na nikiondoka Bado still kama mjafuata the right channel, itakuwa nimefanya like zero work.
Mm.
Yes.
Yeah, but it's upon you to follow the right channel.
Yes.
Unaona?
Mm.
Kitu inafanya mzee, ndio maana nimeuliza hizo swali zote, ni kitu yenye tunaongelelea hiyo.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Na to prevent before ifike sasa inafika kwenu, aswa nyinyi nuclear family.
Mm.
Hao washakula maisha yao.
Eh.
Nia yao ni wa make sure wameacha nyinyi mkiwa maisha mazuri.
Either tuko safe ama hatuko safe.
Yeah.
Yeah.
So na yule pia anataka kung'ang'ana venye ataacha ule akiwa safe.
Mhm.
So that is where the war is.
Too tight.
Hii vita yenye iko hapa kwa hii boma ni vita ya nani ataridhi?
Ni ngumu. Mm.
Yes. Nani atabaki nayo? Nani atabaki anatuliza hapo? Hiyo ndio sasa vita imebaki hapo.
Mm.
Yeah. So kenye inaendelea hapa ni kitu iko ndani ya hii boma.
Mm.
Na sitaki kupoint ni wapi ama nani, ilhali nataka tu kuweka onyo moja. That sisi kila mtu anasikia Kiswahili.
Yeah.
Usidanganyike uende kwa mganga kutafuta ulinzi.
Ni kweli.
Na kenye inaendelea huko, akikuja kugonga hapa na pate huko hapo ndani penye anafikiria huko, inamrudia.
Mm.
Na ndio ifanyike hivyo, we lazima mkono yako iwe safi.
Mhm. Ni kweli.
Yeah.
Mm.
Na mkono yako ikiwa safi, kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Tunapenda baba yetu.
Mm.
Nimeona he was a very good and I was a very good hard working man.
Mm.
Seriously. Nimeona zero, ali come from zero. Mimi before niwaulize hizi swali, ndio maana niliwaambia mnaweza niruhusu niulize swali, kwa sababu sipendangi kukuja tu nianze kusema we hapa inafanyika hivi, hapa inafanyika hivi na hapa inafanyika hivi, bila nyinyi kujua hata hii kwani ilianzaje.
Mm.
So ni vizuri haswa tunajua hii kitu imefika aje mpaka inatuandama sisi.
Mhm.
Unaona? So it's up to us to follow the right channel. Sawa? It's up to us to follow the right channel. Na kenye nawaomba nikiondoka hapa, mimi sio mwenye hii boma.
Kisalie tu. Mm.
Mimi sikai hapa.
Mm.
Ni yangu, ningependa hii boma isimame imara nikiondoka hapa.
Amen.
Kenye naomba from mother to the last born,
Yes.
to focus na line ya Christ.
Amen.
Sitatembea kwa hii boma. Kawaida yangu mimi hutembea.
Na si utembee.
Ngoja. Sitatembea kwa hii boma. Tafadhali mniruhusu. Ninatembeanga, nimetembea Kisii. Saa hizi penye unaniona hapa hivi nimetoka Kakamega, Vihiga, nimekuja Nakuru, nimefanya, nimetoka Kisii. Na zingine natembea na zingine sitembei. Zingine nasema tu kwa hiari ya mwenye aliweka hapa. Alikuwa anaweka kwa sababu alikuwa nadhani maybe ni for protection. Na inaweza fanya shida.
Mm.
So kwa hiari, sisemi ni nani.
Eh, hatutaki kujua.
Na sitaki kusema ni nani.
Hatutaki kujua.
Hata hatutaki kujua.
Tafadhali tuweke Yesu, tuondoe vitu zenye zinaenda kutuharibia maisha yetu sisi wote.
Mm.
Sawa? Sawa?
Sawa.
Eh.
Madhe sawa?
Kabisa kabisa.
Kijana wangu sawa?
Sawa.
Sister yangu uko sawa?
Uko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Haya, so
Na ikitolewa baba yetu atapona.
hiyo kitu ikitoka,
Baba yetu atatembea.
Fadhi ako sawa, hakuna kitu inafanyika hapa.
Hakuna mahali anaenda.
Sawa.
So unaona kitu inafanyika hapa is a force. Unaona? Unaona? Hii ni force zenye zinagongana. Unaona? Kila mtu anataka nyakue. So unajua hii msingi ni babako. So wakati yenye navuta hii kitu naumiza mwenye alikuwa. Unaona? That's why in affect the real blood and mwenye alikuwa. Tufuate Kristo, tuamini ya kwamba Yesu anaweza, na tuamini ya kwamba Mungu anaweza tupigania.
Anaweza. Yes.
Na hizi mavitu zenye zinakuja from this side zote zitashindwa.
Ziishe. Amen.
Amen.
Yesu.
Haya.
Yes. Karibu yote kwa jina la Yesu.
Okay.
Okay.
Oh, kwani mnaenda na nyinyi?
Ah, ndagĩka. Kana? Oh, ndiĩtĩtwo. Oh, ndĩ no ndĩĩte.
Yes, hello. Yes.
Nĩ
Bado na niko kwa meeting nyingine, nikimaliza tu nitakuelekeza.
Baba
Siko nilishapita pande hiyo. Niko place ingine.
Ti kaba ũngĩandũma.
Aya. Okay. Namaliza kwa sababu unaona masimu venye zinanikimbiza hivi. Ni wengine pia wanataka usaidizi kama hii yetu yenye tuko nayo hapa. Na aswa mimi sijaelekezwa na mtu yoyote, nimekuja kwa hiari kwa sababu there was a cry from somewhere na ilikuwa inatoka pande hii. Na vile nasema I don't like pointing. Unaona? So kitu yenye inafanyika ni ule mwenye alikuwa anafanya hivyo, venye nawaambia, hakukuwa na ubaya. Unaona? Alikuwa na woga, na ule mwenye anafanya hivyo pia ana ubaya, ana woga. So hizi vitu zikigongana, kila mtu anataka pande yake, na zikipata nafasi za kuingia kwa boma ziuharibu kabisa.
Ni kweli.
So hiyo tu ndo nitawaacha nayo, na tuweke maombi na tuweke Mungu mbele, na kila kitu itakuwa sawa. So kwa sisi wote wenye tuko hapa, kama sisi we are the head of the family, sisi wote hapa, juu huyu akitoka ni huyu anabaki, huyu akitoka ni huyu anabaki, huyu akitoka huyu anabaki. Tujaribu tulinde kenye tuko nayo na tuilinde through Christ.
Amen.
Sawa? Tuilinde through Christ. Tuilinde kwa msingi ya Kristo. Sawa?
Ni kweli.
Nitawaacha na hiyo. Naomba tu tuamke tuombe kama tumeruhusiwa. Madhe, uko sawa tukiomba?
Kabisa, niko sawa.
Asante sana. Asante. Mko sawa tukiomba? Sawa, tuamke tuombe, alafu mimi ni depart. Sitatembea. Nafanyanga hivyo. Lakini hii nikitembea si kwa ubaya. Itakuwa ni kama nawapiganisha na siwezi taka hivyo. Ndio maana nimepatiana freedom of choice. Kwa sababu venye nimewaambia that whoever was thinking that she was doing the right thing, she was thinking that she was protecting. Na ule pia alikuwa anafikiria that anataka pia pande yake. So is a war force. Unaona?
Nimeelewa.
Yeah. So decision yeye akipenda that tufuate njia ya Christ, everything will be fine. Sawa?
Yes.
Okay, tuamke.
Hizo vitu zitatolewa. Ama
Bado sio na wasiwasi. Kila kitu iko salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na imani kila kitu iko sawa. Okay, sawa sawa. Okay, kwa maombi. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, I thank you for this family, Almighty Father. You just brought me as a vessel, but you are the key, you are the king, you are the controller of everything. Father, be a controller unto this family. Protect them, O Lord Father, from their fears, O Lord Father. Be the guidance, be the soldier between them and their enemies, Almighty Father. Protect this family, Almighty God. Give them strength, Almighty Father. Whatever that is happening and is continue happening, Father, control and stop it in Jesus' name, Almighty Father. Remember, my Father, wherever she's sleeping or is sleeping, Almighty God, give him that back that strength. And I believe that you're going to do so. I believe that he's going to be back on his knees. I believe that he's going to be healed, Almighty Lord. Father, protect this family. Protect this family, Lord Father. Protect us all, Almighty God. I thank you for the love of God. I thank you for the protection that you have kept protecting them, Almighty Father. And unto your trust that we do call, believing and trusting. Amen. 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 So, nawaacha na hiyo, na nitaacha namba yangu in case mnaweza nihitaji kupita kiasi. Kupita kiasi, si tu kunihitaji ama kunisalimia. Kunisalimia tunaweza salimiana na tutasalimiana. Mnaweza nipigia simu. Sawa.
Uendi kama hujakunywa
Oh, dadangu, si kwa ubaya, nina haraka hata nimeweka mtu pikipiki nje. 0706
Wachana na chai, ukiambiwa mtu hakunywi ni basi.
06 5155
5155.
25.
5. Nikuite nani?
Collins.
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 Yes.
Sasa nikuulize, hizo vitu bado zinazunguka,
Yes, ma'am. Yes.
tutafanyaje ndio zitoke? Kama vile umeomba.
Mimi nimeomba tu ya kuwa protect. But decision sasa ya kutake iko kwa mkono yenu. Naona?
Kwa sababu alitandikiwa mpaka kitanda, aliletewa mpaka blanketi. Kwa hivyo vile unaongea tunaona ni kweli. Lakini sasa hizi vitu za kuhangaisha mzee tutafanyaje ndio zitolewe?
Unaona penye tuko hapa? Tuna huru ya kuchagua penye tunaelekea. Unaona? Na sasa ndio nimewaachia kamtihani kadogo tu. Unaona? Kila kitu kenye tulikuwa tunaongea kuanzia mwanzo hadi mwisho ilikuwa ni kuwaelimisha na kuwafungua macho. Lakini mahali penye mnaelekea ni nyinyi ndio mnachagua. Juu hata saizi niende niseme ni kibuyu ndio ina shida, itoeni ipeleke nje na nitoke na ni mtu arudishe tena hapo na kila mtu ako comfortable nayo, hiyo itakuwa nimefanya zero work. But ule mtoto ameelimishwa na kamua ni mimi nafuata hii njia, ataenda na atafuata na kika kama ni ya kumsaidia itamsaidia. Unaona?
Na kuna maroho inamzunguka sana, anasema anaona manyoka.
Manyoka.
Si nimewaambia kitu.
Kila kitu umetuambia, lakini kuna jambo
Umetuambia,
Manyoka.
moja
Akiondokea manyoka, anaona hii zinaitwa aje hii
tutafanyaje? Tutafanyaje?
Butterfly.
butterflies nyingi sana.
Butterflies.
Okay, mimi nimeelewa venye umesema.
Lakini sasa tutafanyaje ndio hizi vitu
Uamuzi ni kwetu. Chenye tu nakuomba mimi
utusaidie, utuambie, nitampea fulani akuje atuondolee hizi vitu, sitolewe.
Ama kwa saa hizi juu wewe mimi nimekushika venye umeongea na vyote venye umetuambia nimeshika, lakini naomba tu hata heri tu uombe tu Mungu aondoe hizo nyoka babangu zinamsumbua kabla sisi wenyewe tujisort ili aweze kulala usiku.
Nimewapa nafasi.
Halali usiku.
Halali.
Zinamsumbua sana.
Aki we please, nauliza tu. Mlikuwa mmetega sikio tangu mwanzo. Na mmenisikiza? I think hata saa ingine mmerecord. Kama mmerecord, go and rewind it. Kenye nimesema. Eh?
No, it's not.
Unaona kila kitu kenye kiko huku. Si hapa iko. Yes.
Itishia babangu tu amani, hata atulie tu, mawazo itulie tu.
Babako, unaona babako ana amani, ako sawa. Nimesema ako mzima. Lakini kila kitu kinamzungura ni kitu yenye iko within the nuclear family.
Nimeshika sasa.
Unaona? Please, na narudia, tufuate njia ya Kristo.
Yes, tumeshika.
Na from today, kama baba yako hataamka hapo, kama tumefuata hiyo njia, then basi hakuna Mungu mwenye tunaserve.
Kuna Mungu juu.
Unaona?
Kuna Mungu.
Tukiweka imani kwa Mungu, hizi vitu hazina nguvu.
Hazina.
Hazina, hakuna kitu kiko na nguvu kushinda damu ya Yesu.
Sawa. Amen. Napenda uwe hiyo.
Damu ya Yesu ndio ina nguvu.
Sawa.
Kama ni huyu anaigua anaenda huko aache, afuate Yesu.
Kama ni mimi niache, tufuate Yesu.
Kama ni mimi nifuate Yesu.
Najaribu kumaanisha hivyo.
Tumeshika.
Sasa tukiwa waoga ndio inatuletea hizi shida zote. Na venye nilikuwa nasema, ukishaanza kuogopa, unatafuta find fast solution, unakimbia, wacha nikimbie nichukue hii, wacha nikimbie nichukue hii, wacha, na unasahau ya kwamba the lasting solution ni Christ, alafu baadaye unataka kwenda, hiyo ndio italeta shida. I hope mmenielewa.
Amen.
Mmenielewa?
Tumeelewa.
Okay, sawa. Na venye nimewaambia, chochote kenye kilikuwa zinafanyika, iwe ni pande ile ama iwe ni pande hii, wote walikuwa nataka for their protection of their life.
Ama ni huko,
Unaona? So hakuna wa kulaumiwa. Na nataka nini direction iwe ni ya upendo, na tukijoin up hiyo upendo, unaona, tutakonka hii na mtaikonka, na nina imani mnaenda kuikonka.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haya, mtabarikiwa. Nimefurahia sana.
Eh, sasa unaitwa kwa nini tungekaa tuongee sauti?
Tumefurahia. Nina
Oh, sasa unarudi Nairobi.
Na sahii naenda pia Kikuyuni, the same same problem, na nina imani pia watakombolewa jinsi nyinyi mtakombolewa hapa. Sawa madhi. Ma, nimefurahi sana kukumeet. Nimefurahia sana. Nimefurahia sana. Sawa, mbarikiwe. Mbarikiwe na mbarikiwe kabisa. Okay.